Shule ya Msingi Kigoma iliyopo Manispaa ya Kigoma Ujiji katikati ya Mji wa Kigoma inakabiliwa na changamoto kubwa ya vyoo, hali inayowalazimu walimu wa shule hiyo kujisaidia shule jirani. Mwalimu mkuu wa shule hiyo Bujaga Simon amesema hayo mbele ya naibu meya wa Manispaa ya Kigoma Ujiji Mgeni Kakolwa na ofisa tawala wa wilaya Kigoma Dola Buzaire aliyemwakilisha mkuu wa wilaya Kigoma katika mahafali ya darasa la saba ya shule hiyo. Mwalimu Simon amesema kuwa mwezi Februari mwaka huu vyoo vya wasichana katika shule hiyo vilibomoka kutokana na mvua kubwa, ikalazimu walimu kutoa vyoo walivyokuwa wanatumia ili vitumiwe na wanafunzi wasichana zaidi ya 400, hivyo walimu kuomba na kuanza kujisaidia katika shule jirani. Pia amesema shule inakabiliwa na ukosefu wa uzio, ukichukulia ipo katikati ya mji kwenye shughuli nyingi. Hivyo shule hiyo imekuwa mapito ya watu na kuhatarisha mali za shule na usalama wa wanafunzi. Akizungumza katika mahafali hayo, naibu meya wa Manispaa ya Kigoma Ujiji Mgeni Kakolwa amesema atafikisha ujumbe huo kwa meya wa Manispaa ya Kigoma Ujiji Baraka Lupoli, huku akisema changamoto hiyo inahitaji utatuzi wa haraka na kwamba atashauriana na meya na uongozi wa Manispaa ya Kigoma Ujiji kupitia kwa mkurugenzi kuona changamoto hiyo inamalizwa haraka. Hii ni Daily News Digital, mimi ni Jessica John.